Mathayo 18
Matthew chapter 18,
mstari wa kwanza hadi 14.
from verse 1 to verse 14.
Nitasoma.
We will read.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja kwa mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili na miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Angalieni, msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja ampotee, je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo, haipendezi mbele ya Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee.
Matthew chapter 18, verse 1 to 14. At that time the disciples came to Jesus, saying, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" And calling to him a child, he put him in the midst of them, and said, "Truly I say to you, unless you turn and become like children, you will never enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. Whoever receives one such child in my name receives me. But whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it would be better for him to have a great millstone fastened around his neck and to be drowned in the depth of the sea. Woe to the world, woe to the world for temptations to sin. For it is necessary that temptations come, but woe to the one by whom the temptation comes. And if your hand or your foot causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to enter life crippled or lame than with two hands or 2 feet to be thrown into the eternal fire. And if your eye causes you to sin, tear it out and throw it away. It is better for you to enter life with one eye than with two eyes to be thrown into the hell of fire. See that you do not despise one of these little ones. For I tell you that in heaven their angels always see the face of my Father who is in heaven. What do you think? If a man has 100 sheep and one of them has gone astray, does he not leave the 99 on the mountains and go in search for the one that went astray? And if he finds it, Truly I say to you, he rejoices over it more than over the 99 that never went astray. So it is not the will of my Father who is in heaven that one of these little ones should perish.
Thank you. Sasa nataka tuongee leo kuhusu ufalme wa mbinguni.
Today I want us to talk about the kingdom of God.
Ni kama Yesu anatoa pasia alafu tunaangalia mbinguni.
It's like Jesus removes the curtain and we're able to see into heaven.
Tunataka tuzungumzie juu ya mahusiano,
We want to talk about relationships.
relationship. Kwa hivyo unajua yule amekaa karibu na wewe,
Do you know the person who's sitting beside you?
ni vizuri umjue.
It's good that you know them.
Sasa ni kuhusiana tu.
So it's relationships.
Sasa kama wanakuja kwa Yesu, Yesu amekuwa akizungumza nao juu ya kwamba atateswa
So Jesus has been talking to them that he will be tortured and he'll be killed
na atauawa na atainuka
and then he'll be lifted up
na atapata ufalme wa mbinguni.
and he will get eternal life.
Yaani hawa hawakusikia hiyo.
So they didn't hear, they just heard king.
Walisikia tu ufalme. Unajua ukiambia mtoto hivi,
You know, if you tell a child,
safisha chumba chako, alafu tutaenda McDonald's tununue chips.
clean your room, and then we'll go to McDonald's and buy chips.
Hatasikia ati safisha rumu yako.
The child won't hear or clean your room.
Atasikia tu McDonald's na chips.
He'll just hear McDonald's and chips.
Yaani hajamaliza kusafisha nyumba
He hasn't even finished cleaning his room.
na anasema McDonald's chips, McDonald's chips.
And he's just saying McDonald's chips, McDonald's chips.
Hajui ulimwambia afanye nini.
He doesn't know what you told him.
Sasa wao hawakusikia Yesu alisema nini.
So they didn't hear what Jesus had told them.
Walitaka tu ufalme.
They just wanted a king.
Wakaanza kuzungumza.
So they started talking.
Sasa tukifika huko, nani atakuwa mkubwa?
So when we arrive there, who will be the greatest?
Mimi ama wewe?
Me or you?
Petro anasema mimi ndio najua kuzungumza.
Peter says, I'm the one who knows how to speak.
Andrew anasema mimi ndio niwaleta kwa Yesu, hakuna mtu mwingine.
Andrew said, I'm the one who brought you to Jesus, nobody else.
Juda anasema mimi ndio nimebeba pesa.
Judas says, I'm the one who's carrying the money.
Sasa kila mtu alikuwa na mambo yake tu.
So everybody had their own thing.
Nani atakuwa mkubwa?
Who will be the greatest?
Sasa Yesu akafanya hivi.
So Jesus said, Jesus called Jasmine.
Akaitwa Jasmine. Jasmine, can you come here for a little bit? Do you understand English?
Jasmine, unaweza kuja hapa mbele kidogo.
Come on. Anaelewa Kiswahili. Sasa akaita Jasmine. Akamweka katikati ya watu.
So he called Jasmine and brought her in front of everybody.
Yesu akawaambia,
And Jesus told them, you Peter, and you John, and you Judah, and you the sons of Zebedee, everybody,
we Petro, na we Yohana, na we Yuda, na we watoto wa Zebedayo, kila mtu usipokuwa kama Jasmine
if you're not like Jasmine,
hautaingia ufalme wa mbinguni.
you will not enter the kingdom of God.
Alichukua mtoto.
He took a child.
Sasa mtoto aliposimama pale
So when the child stood there,
akawaambia, lazima muwe kama huyu mtoto.
he said, you must be like this child.
Muokoke, mbadilike, muwe kama mtoto.
You get saved, you get changed, and be like this child.
Na akawaambia, msipokuwa kama mtoto
And he told them, if you do not become like a child, you will not go to heaven.
hamtaenda mbinguni. Alafu akawaambia,
And then he told them,
ukifanya Jasmine aanguke,
if you cause Jasmine to sin,
tuseme Jasmine anatembea
let's say Jasmine is walking, and you trip her and she falls, they should catch you
alafu namtega anaanguka chini, wakushike, wakufunge mawe shingoni,
and tie stones around your neck and throw you into the ocean for you to die there.
wakurushe kwa bahari, ukufie huko. Yaani mtu yeyote ambaye anataka kuharibu watoto
Anybody who wants to ruin a child, that should be done to them.
afanyiwe hivyo. Sasa akaenda sasa kuanza kuwafunza wenyewe kwa wenyewe.
And then he went and started teaching them one by one,
Akaanza kuwafunza jinsi watahusiana namna gani.
and was teaching them how should they relate to each other.
Akasema sasa ufalme wa mbinguni uko namna hivi.
And he said, the kingdom of heaven is like this.
Ikara, ikara, ikara isusit? Ichara, ichara where here? Ichara hasi. Ichara hasi. Okay.
Akaanza kuwafunza mahusiano katikati yao.
And he started to teach them about relationships among each other.
Akawaambia, kama unataka kwenda mbinguni,
And he said, if you want to go to heaven,
utoe vizuizi vyovyote katika maisha yako.
remove all hindrances in your life.
Kama kizuizi chako ni mkono wako,
If your hindrance is your hand, cut it.
kata, rusha.
Throw it away.
Kama ni jicho, toa, rusha.
If it's your eye, take it out. Throw it away.
Yaani Yesu anasema hivi, roho yako ni muhimu kuliko chochote ambacho unacho.
So Jesus is saying, your soul is more important than anything else you might have.
Na akasema, na wewe usiwazuie wengine,
And he said, you don't be a hindrance to other people.
usiwazuie kwa njia yoyote,
Don't hinder them in any way.
kwa sababu malaika wa mbinguni
Because the angels in heaven
wanawasimamia hawa watu.
are standing for these people.
Tuseme kwa mfano, mimi nataka nimzuie Benedict,
For example, let me say I want to hinder Benedict.
alafu naanza kuweka vizuizi katika maisha yake,
And I start to put stumbling blocks in her life.
namsema,
I gossip about her.
nasema vitu ambavyo si vizuri,
I say things that are not good about her.
hajui kufanya hivi, hajui kufanya hivi.
She doesn't know how to do A, doesn't know how to do B, C.
Yeye ana malaika
Benedict has angels
ambao humlinda kila siku,
who take care of her every day.
na mimi nikikuja dhidi yake, against her,
And if I come against her,
sipigani na yeye.
I'm not fighting with Benedict.
Kuna mtu atapigana na mimi kwa ajili ya Benedict.
There's somebody who will fight for me, for Benedict.
Nasema chunga sana.
So be careful.
Alafu anasema hivi, Yesu alitoka mbinguni
And then he says, Jesus came from heaven
kutafuta hawa waliopotea,
to look for all who are lost.
kwa hivyo mimi nisiwazuie.
So I should not hinder.
Alafu anasema mmoja wa hawa ambao anazungumzia akipotea,
And then he said, if one of these get lost,
kuseme tu kwamba Beni hatumuoni,
let's just say Benny, we start not seeing him.
hatumuoni Beni.
We don't see Benny.
Jumapili inakuja, wapi Beni?
On Sunday, we see Benny's not here.
Hatumuoni. Tena ingine Beni hayuko.
Another Sunday, Benny's not here.
Sisi tunaweza kuwa tumekaa hapa,
For us, we could be seated here,
lakini Mungu hajakaa hapa.
but God is not seated here.
Anatafuta Beni.
He's looking for Benny.
Beni aende kazini, Mungu ako huko.
If Benny goes to work, God is there.
Anamwambia unafanya nini hapa?
And God is asking him, what are you doing?
Takana uwe kanisani.
You're supposed to be at church.
Beni akienda kucheza mpira Sunday, Mungu ako huko.
If Benny goes to play soccer on Sunday, God is there.
Anamwambia unafanya nini hapa?
And asking him, what are you doing here?
Nitakana urudi nyumbani.
You're supposed to go back home.
Na Beni atakaporudi, Biblia inasema malaika wanasimama wanashangilia,
And when Benny returns, the Bible says, the angels stand up and they are very, Benny's back.
Beni amerudi. Alafu anasema katika mstari wa 14,
And then he says, verse 14,
Mungu hapendezwi
God is not pleased for anybody to be lost.
mtu yeyote asipotee. Anataka kila mtu akuje.
He wants everybody to come.
Sasa hiyo ndio tutaka tuzungumzie.
So that's what I want us to speak about.
Jambo la kwanza tuzungumzie,
The first point I want us to talk about,
unaingiaje katika ufalme wa mbinguni?
how do you get into the kingdom of heaven?
Jambo la pili, unaishije katika ufalme wa mbinguni na ndugu zako katika ufalme wa mbinguni?
Number two, how do you live in the kingdom of God with your brothers and sisters within the kingdom of God?
Kwa hivyo tuanze mstari wa kwanza hadi 3.
So let's start. Verse 1 to 3.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Matthew 18, 1 through 3. At that time the disciples came to Jesus, saying, Who is the greatest in the kingdom of heaven? And calling to him a child, he put him in the midst of them and said, Truly I say to you, unless you turn and become like children, you will never enter the kingdom of heaven.
Unajua hawakuwa wameanza tu saa hii.
You know, they had not just started at that time.
Walikuwa wameanza kubishana kitambo ati nani atakuwa mkubwa.
They had started a long time ago, arguing within themselves who is the greatest.
Fungua Luka mlango wa 22.
Let's go to Luke chapter 22.
Luka 22.
Luke 22,
mstari wa 21.
verse 21.
Tasoma kidogo tu.
We'll read just a few verses.
Biblia inasema mstari wa 21, na walakini tazama, mkono wake aliyesaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa. Just read up to verse 24.
Okay. Luke 22, 21 to 24. But behold, the hand of him who betrays me is with me on the table. For the Son of Man goes as it has been determined. But woe to that man by whom he is betrayed. And they began to question one another, which of them it could be who was going to do this. A dispute also rose among them as to which of them was to be regarded as the greatest.
Yaani angalia.
So look,
Yesu anawaambia mimi naenda msalabani na mmoja wenu atanisaliti.
Jesus is telling them, I'm going to the cross, and one of you all is going to betray me.
Sasa ni wewe, ni wewe, ni wewe, unaulizana hivyo.
And so they're asking themselves, is it you? Is it you?
Alafu hapo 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 hivyo
And then at the same place,
wanaanza, lakini nani atakuwa mkubwa tukifika huko?
they ask, but who will be the greatest when we get there?
Yaani hawajali yeye anaenda msalabani.
I mean, they don't even care that he's going to the cross.
Haya, hebu angalia katika Mathayo 20
Let's look at Matthew chapter 20.
mstari wa 19.
19.
Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamshujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Matthew 20, verse 19. And deliver him over to the Gentiles to be mocked and flogged and crucified, and he will be raised on the third day. Then the mother of the sons of Zebedee came up to him with her sons, and kneeling before him, she asked him for something. And he said to her, What do you want? She said to him, Say that these two sons of mine are to sit one to your right hand and one to your left in your kingdom.
Sasa unajua, anawaambia juu ya ufalme wa mbinguni.
So you know, he's telling them about the kingdom of God.
Kwa nini atateseka?
Why will he be tortured?
Ili awaokoe.
So that he can save them.
Lakini hao wanafikiria mambo yao.
But they're thinking of their own things.
Yaani mimi nimemaliza kuhubiri.
So I've finished preaching.
Nimemaliza mahubiri yangu yote.
I've finished all my preaching.
Nimeita watu kwa Kristo.
I've called people to Christ.
Na badala ya watu kuja kwa Kristo,
But instead of people coming to Christ, one of you stands up and says, I want
mmoja wao anasimama na anasema, sasa mimi nataka upatie mtoto wangu hiyo gitaa na mwingine umpatie hiyo nini.
you to give one of my child that guitar and another one I want you to give.
Yaani hakusikia mahubiri yangu kabisa.
I mean, they didn't hear my message at all.
Ndio hawa.
This is how they are.
Hasa Yesu anazungumzia juu ya ufalme wa mbinguni.
So God is talking about the kingdom of heaven.
Wao wanafikiria watafaidika namna gani.
And they're thinking, how will I benefit?
Wakati mwingine tunapokuja kwake Yesu,
Sometimes when we come to Jesus,
hatukuji kwa sababu tunasikia anasema nini.
we're not coming because we're hearing what he's saying.
Tunakuja kwa sababu tunataka kitu.
We're coming because we want something.
Na yale anatuambia hata hatusikii.
And what he's telling us, we're not even hearing.
Akisema okoka, toka kwa dhambi,
If he says, get saved, get away from sin, you're not hearing that.
wewe usikii hiyo. Sasa mimi nimekuja nataka kazi.
I'm coming because I want work.
Mimi nimekuja nataka hiki na hiki na hiki.
I'm coming because I want this and that.
Ni kama maneno yake yanapita tu.
It's like his words are just passing.
Kwa hivyo anasema wacha niwafunze hawa watu vizuri.
So he's saying, let me teach these people correctly.
Anachukua mtoto, anamweka katikati, anawaambia msipookoka
He takes a child and puts them in the middle and tells them, If you do not get saved and be like a child, you will not reach there.
na muwe kama mtoto, hamtafika huko. Wewe unafikiria utakuwa nini huko? Mimi nasema hautaenda huko.
You're thinking, what will I be when I'm there? But he's saying you won't even reach there.
Anzia mwanzo kwanza, okoka kwanza, ndio tujue huko kuna namna gani.
Start at the beginning first. Get saved first so that we can know how up there is like.
Kwa hivyo anasema hivi, mstari wa kwanza hadi wa tatu,
So he says, verse 1 to 3,
anasema saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka, ni kama neno kuokoka, na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Matthew 18, at that time the disciples came to Jesus saying, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" And calling to him a child, he put him in the midst of them and said, "Truly I say to you, unless you turn and become like a child, you will never enter the kingdom of heaven."
Hamtaingia.
You will not enter.
Mtoto ni mtu wa aina gani?
What is a child like?
Unajua mtoto mara nyingi hana mambo mengi.
You know, a child many times doesn't have a lot of issues.
Mtoto hajui rangi.
A child doesn't know race.
Utapata watoto kama bado wachanga,
You'll find when kids are still young,
weusi, weupe, wanacheza tu pamoja, wanafurahiana.
black, white, they just play together and have a good time.
Tukianza kuwa watu wakubwa,
As we become older, we start to see race.
tunaanza kuona rangi. Mtoto hajui tajiri, maskini.
A child doesn't know a rich person and a poor person.
Ukiweka watoto wadogo pamoja, mtoka kutoka kwa tajiri mwingine kwa maskini,
If you put small children together, and one from a rich family, one from poor family, they just play.
wanacheza tu. Hajali fulani amevaa nini,
They don't care that this person has put on
sijui viatu vyako ni Jordan, yeye hajali.
they don't care that you have Jordan shoes on.
Yeye wanacheza tu.
They just play.
Tukianza kwa watu wakubwa, tunaanza kubaguana.
But as we grow, we start dividing.
Wewe unacho, mimi sina.
You have, I don't have.
Mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja.
Me and you can't be together.
Yaani mioyo yetu inaanza kuwa migumu,
So our hearts start becoming,
na dhambi zilizo ndani yetu zinaanza kujitokeza zaidi.
and the sin within us starts showing more and more.
Kwa hivyo Yesu, na watoto wadogo wanapenda kufunzwa
And small children love to be taught, and they accept things well.
na wanapokea vitu vizuri. Ukimpatia peremende, sema wow, na anakula.
If you give them candy, they're like, wow, and they eat it.
Kipatia mtu mkubwa shilingi $5,
If you give a grown person $5, they ask, just this?
anasema hii tu na ni yako.
And it's yours.
Hii ndio unanipatia.
This is all you're giving me?
Yaani hakuna kupokea kwa furaha.
They don't receive it with joy.
Sasa nataka niseme hivi,
So I want to say this.
kama hujaokoka,
If you're not saved,
hata usizungumzie utafanya nini huko mbinguni.
don't even speak about what you will do in heaven.
Yohana 3
John chapter 3.
mstari wa 3 hadi 7.
John 3, verse 3 to 7.
Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
The Bible says,
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu ya kwamba nimekuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
John chapter 3, verse 3, Jesus answered him, "Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, "How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born?" Jesus answered, "Truly, truly, I say to you, unless one is born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Do not marvel that I say to you, you must be born again."
Ndugu dada,
Brother, sister,
lazima uzaliwe tena.
you must be born again.
Si mambo ya dini.
It's not religion.
About.
Na si mambo ya kuimba,
And it's not about singing.
sio mambo ya kuhubiri.
It's not about preaching.
Kuingia mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili.
To enter into heaven, you must be born again.
Sasa anamwambia kama mmezaliwa mara ya pili,
And now he tells them, if you have been born again, so come, let me walk you through heaven.
sasa kuja niwatembeze mbinguni. Hebu niwapeleke mbinguni muone mbinguni baba yangu anataka muhusiane namna gani.
Let me take you to heaven so you can see how does my Father want you to relate to.
Kwa hivyo ni kama anawachukua kifikira
It's like he takes their minds and goes with them
na anaenda nao na anaanza kuwaelezea mbinguni kuko namna gani
and begins explaining to them how heaven is like
na Mungu anaonaje wa Kristo.
and how does God see Christians.
Nataka leo tuone vile Mungu anavyoona ndugu na dada,
I want today for us to look at how does God look at brother and sister,
na sisi tuwaone namna hivyo.
and for us to also see that.
Nimuone namna gani ndugu Fidel,
How should I look at Brother Fidel?
nimheshimu namna gani, nimpende namna gani, nimuone namna gani ndugu Kevin,
How should I respect him? How should I love him? How should I look at Brother Kevin?
nimuone namna gani, mheshimu namna gani,
How should I look at him and how should I respect him?
nimuone namna gani dada Promise,
How should I look at Sister Promise?
nihusiane namna gani na yeye.
How should I relate to her?
Mungu anamuona namna gani, na Mungu anataka mimi nimuone namna gani.
And how does God look at her? And how does God want me to look at her?
Na tukikosana na yeye,
And if me and her
disagree,
disagree,
tutapanga mambo yetu namna gani.
how should we walk through that?
Huu ndio ufalme wa Mungu.
This is the kingdom of heaven.
Walikuwa wamesema nani atakuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu,
They had said, who will be the greatest in the kingdom of heaven?
na Yesu anataka aonyeshe ufalme wa Mungu na wakaa namna gani.
And God wants to show them how does the kingdom of God look like.
Na nataka sisi Mungu atusaidie kama kanisa
And I want for God to help us as a church
tuishi kama ufalme wa Mungu,
to live like the kingdom of heaven,
tupendane kama ufalme wa Mungu,
to love each other like the kingdom of heaven,
tusaidianane kama ufalme wa mbinguni.
to help each other like the kingdom of heaven.
Sasa hivi ndio anasema hivi.
And this is what he says.
Kwa hivyo katika mstari unaofuata, tuende katika mstari wa 4.
Let's go to verse 4.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Matthew 18, 4 through 6.
6.
For whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. Whoever receives one such child in my name receives me. But whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it would be better for him to have a great millstone fastened around his neck and to be drowned in the depth of the sea.
Ndani ya mama Promise
Inside of Mama Promise,
kunaishi mtu anaitwa Yesu.
there's somebody who lives in her called Jesus.
Anaishi ndani yake.
He lives in her.
Na ninavyohusiana na huyu dada,
And when I relate with this sister,
nahusiana na Yesu.
I'm relating with Jesus.
Nikimsema na kumfanyia mambo yasiyofaa,
If I gossip about her and do bad things towards her, I'm not doing it to her, I'm doing it to Jesus.
simfanyii yeye, namfanyia Yesu. Sasa hebu tusome Mathayo 25.
Let's read Matthew chapter 25.
Tutasoma tu mistari michache tu.
We'll just read a few verses.
Mathayo 25:35.
Matthew 25:35.
Watu wamekuja mbele zake Mwenyezi Mungu, sasa ni wakati wa hukumu.
People have come before Jesus, and now it's time for judgment.
Anaanza kuwahukumu.
And he begins judging them.
Anasema hivi.
He says,
Tutasoma tu kidogo. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninyeshwa, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, Au una kiu tukakunywesha? Na tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakuja? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtenda mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitenda mimi.
Matthew 25:35. For I was hungry, and you gave me food. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and you welcomed me. I was naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you came to me. Then the righteous will answer him, saying, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink? And when did we see you a stranger and welcomed you, or naked and clothed you? And when did we see you sick or in prison and visit you? And the king will answer them, Truly I say to you, as you did it to one of the least of these, my brothers, you did it to me.
Hasa ninapokusaidia,
So when I help you,
si kwamba nasaidia wewe,
it's not that I'm helping you.
nasaidia yule ambaye nampenda.
I am helping the one I love.
Na ni kwa ajili ya Kristo,
And it's because of Christ,
ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
and it's because of the kingdom of heaven
Ndio saa zingine unajitoa
that sometimes you give of yourself and serve.
na unatumika. Sikusaidii ndio nipate chochote,
I'm not helping you so I could get anything.
na kusaidia kwa sababu katika ufalme ambao tupo
I'm helping you because within the kingdom that we're in,
ndio maisha yako namna hivyo.
that's how life is.
Nikikudhulumu,
If I say things against you,
Mungu ndiye atakabiliana na mimi.
Jesus will deal with me.
Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Let's look in the book of Acts, chapter 9.
9:9. Paulo anawatesa Wakristo
Paul is torturing Christians,
na anakutana na Yesu.
and he meets with Jesus.
Sikiza vile Yesu anamwambia.
Listen to what Jesus tells him.
Matendo ya Mitume 9:4 hadi 5.
Matthew chapter 9, verse 4 to 5.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
And falling to the ground, he heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? And he said, Who are you, Lord? And he said, I am Jesus, whom you are persecuting.
Yeye anatesa Wakristo.
He is tortured, he's persecuting Christians.
Hajakutana na Yesu mwenyewe tu muone hivi.
He has not met Jesus,
Lakini kila wakati anashika Mkristo,
but every time he holds a Christian, he's holding Jesus.
anashika Yesu. Ndio Yesu anakuja anamwambia, wewe mbona unanitesa mimi?
And that's why Jesus comes and says, You, why are you persecuting me?
Paulo anamwambia, kwani wewe ni nani?
And Paul says, Who are you?
Anasema mimi ni Yesu.
And he says, I am Jesus.
Kwa sababu sisi ni mwili wa Yesu. Haleluya.
Because we are the body of Christ.
Kanisa ni mwili wa Yesu.
The church is the body of Christ.
Na Yesu ni kichwa cha kanisa.
And Christ is the head of the church.
Usinione tu hivi.
You should not just look at me like this.
Kuna mtu anaishi ndani yangu.
There's somebody who lives inside of me.
Na nisikuone tu hivi.
And I shouldn't look at you just like this.
Kuna mtu anaishi ndani yako.
There's somebody who lives inside of you.
Na nikikuguza, siguzi wewe, naguza Yesu.
And if I touch you, I'm not touching you. I'm touching Jesus.
Na itafika mahali atasema,
And we'll get to a point and he'll say,
toa mikono yako sasa hivi.
remove your hands immediately.
Ndiye anasema katika mahali tuko katika Mathayo
And that's what he's saying where we are in Matthew,
mstari wa 5.
verse 5.
Sikia vile anasema.
Listen to what he says.
Mstari wa 5.
Verse 5, Matthew 18:5.
Nasema katika mstari wa 5, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi, bali atakayemkosesha mmoja kwa watoto wadogo hawa waaminio, yamfaa afungwe shingoni jiwe kubwa na kusiaga na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Matthew 18:5 and 6. Whoever receives one such child in my name receives me.
But whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it will be better for him to have a great millstone fastened around his neck and to be drowned in the depths of the sea.
Kwa hivyo kuanzia leo nataka uangalie kila mmoja wetu tofauti.
So beginning today, I want you to look at each one of us differently.
Ukimwona Mama Benedict
If you look at Mama Benedict and get close to her, remember that Jesus is inside.
na ukikabiliana na yeye, kumbuka Yesu ako ndani. Ukimwona Mama Veronique,
If you see Mama Veronique,
ukumbuke Yesu anaishi ndani yake.
remember that Jesus lives inside of her.
Ukimtendea mabaya, unamtendea Yesu mabaya.
If you do bad things to her, you are doing bad things to Jesus.
Ukimsema sema, unafikiria yeye asikii, lakini yule anaishi ndani yake anasikia.
If you gossip about her, you think that she's not hearing, but the person who lives inside of her hears.
Kwa hivyo nataka ujue kwamba kila wakati ukikabiliana na mtu ambaye ameokoka,
So I want you to know that every time you get close to somebody who is born again, you're dealing with Jesus.
unakabiliana na Yesu. Hivyo ndio hivyo tu katika ufalme huu.
That's how it is within this kingdom.
Sasa anasema hivi,
So he says,
sasa wewe Mkristo,
so you Christian,
kuna vitu vitakuzuia.
there are things that will hinder you.
Nataka uishi namna hivi katika ufalme huu,
I want you to live like this within this kingdom,
kwa sababu bado uko katika mwili,
because you're still within the body,
na huu mwili hauendi mbinguni.
and this body is not going to heaven.
Tutapewa mwili mpya.
We'll be given a new body.
Kwa hivyo kama kuna shida,
So if there is an issue,
na kwa sababu kutakuwa na shida,
and because there will be problems,
nataka ukabiliane nao namna hivi.
I want you to deal with them like this.
Kila wakati macho yako yanapofunguka asubuhi,
Every day when your eyes open in the morning, you start battling with the world.
unaanza kupambana na dunia, na dunia haikupendi kwa sababu wewe si wa hapa, wewe ni wa huko.
And the world does not like you because you're not from here. You're from there.
Hapo umekuja kutembea tu.
Here you've just come to walk.
Kwa hivyo dunia haikupendi, haipendi vile unavyoishi,
So the world does not like you. It doesn't like how you live, your righteousness.
haipendi utakatifu wako, haipendi.
He hates it.
Ukienda shuleni, wengine hawakupendi kwa sababu uishi vile wanavyoishi na ufanye vile wanavyotaka ufanye.
When you go to school, other people hate you because you're not living the way they're living, and you're not doing how they want you.
Ukiishi katika kijiji, wengine hawakupendi kwa sababu wewe hupendi dhambi,
If you live within the village, some people hate you because you hate sin.
na kwa sababu hupendi dhambi wanakuona kama unajifanya.
And because you hate sin, they look at you as if you are being proud.
Hasa anasema vizuizi vitakuja,
So he's saying hindrances,
lakini wewe usiwe mmojawapo wa kuanzisha vizuizi.
but you shouldn't be one of them who begins the hindrances.
Sasa hebu tuone vizuizi ambavyo sisi vinatoka kwetu wenyewe na vinatuzuia sisi wenyewe.
So let's look at hindrances that come from us and hinder us.
Mstari wa 7
Verse 7.
asema hivi, ole ole ni wa ulimwengu kwa sababu mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikosesha, ukate, utupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika ufalme hali umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mkono miwili na miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikosesha, ling'oe, litupe mbali nawe. Ili afadhali kuingia katika ufalme una chongo kuliko ukatupe mbali nawe, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Matthew 18, verse 7 to 9. Woe to the world for temptations to sin, for it is necessary that temptations come, but woe to the one by whom the temptation comes. And if your hand or your foot causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to enter life crippled or lame than with two hands or 2 feet to be thrown into the eternal fire. And if your eye causes you to sin, tear it out and throw it away. It is better for you to enter life with one eye than with two eyes to be thrown into the hell of fire.
Kwa hivyo majaribio yatakuja.
So temptations will come.
Si kwamba inaweza kuja, itakuja.
It's not that it might come, it will come.
Lakini anasema hivi, uanze na wewe mwenyewe, ujichunguze, uone niko wapi.
But he says, start with your own self. Search yourself and look, where are you?
Kama kuna kitu katika maisha yako,
If there's something within your life, within the kingdom of heaven,
katika ufalme wa Mungu, ambacho kinakuzuia
that hinders you
kumpenda Bwana,
to love Christ and to be used of Christ, remove it from your life.
na kumtumikia Bwana, kitoe katika maisha yako. Yaani hata kama ni mkono wako
Even if it's your own hand
ambao unakufanya usifanye kazi ya Bwana
that's making you not be used of God
na kutumika katika nyumba ya Bwana,
or to be used within the house of God, cut it, throw it away.
kata, rusha. Kama macho yako yanakusumbua
If your eyes are giving you problems and taking you towards sin, pluck it out.
na kupeleka katika dhambi, ng'oa. Yaani anasema hivi, roho yako ni muhimu kuliko mwili wako.
He's saying your soul is more important than your body.
Kama kuna marafiki katika maisha yako
If there are friends within your life
ambao wanakuzuia kufanya kazi ya Bwana,
that are hindering you from doing the work of God, cut, remove.
kata, toa. Kama kuna chakula maishani mwako
If there is a food within your life or a drink
ama kinywaji ambacho kinakusumbua
that's giving you a lot of issues and it's removing you from Christ, cut it and put it aside.
na kinakutoa kwa Kristo, kata, weka kando. Yaani chochote kile
Anything
ambacho kinakuzuia
that's hindering you
na kinakuweka kando na Kristo,
and is putting you aside of Christ, take it out.
toa. Wameuliza juu ya ufalme wa mbinguni,
They have asked about the kingdom of heaven, and they're now being taught about the kingdom of heaven.
wanafunzwa juu ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kama kuna kitu maishani mwangu,
So if there's something within my life, if it's the phone, if it's a computer, whatever it may be,
kama ni simu, kama ni kompyuta, chochote kile ambacho kimeanza kuleta vizuizi katika maisha yangu ya kumtumikia Bwana,
that's beginning to be a hindrance between me being used of God, I need to cut it off.
nikate, nitoe.
I need to put it aside. I need to remove it.
Kama kuna kitu kinakuchafua,
If there's something that's making you dirt,
hata kama ni mahusiano na marafiki na vitu vingine,
even if it's just your relationship with friends and other things, remove it.
toa, toa. Tumaini iko hapa
The church is here
kwa sababu mimi
because
niliona kwamba nijitoe
I saw that I needed to remove myself
ili nipate kumtumikia Mungu kwa roho safi.
so that I could be used of God with a clean heart.
Na najua wengine wenu imekuwa vigumu kwenu
And I know for some of y'all, it's been very hard
kwa sababu kuna jamii na marafiki na vitu vingine ambavyo pia vinahusikana na mambo mengine upande mwingine.
because there's family, there's friends that are being used in other places.
Na mmejisikia mko upweke kwa wakati huu,
And you feel like you are lonely at a time like this.
lakini mmeamua kuna kitu ambacho nikifata hapa nitaharibika, sitaki.
But you've decided there's something here that if I follow, it will ruin me, and I don't want that.
Kwa hivyo nitakata
So I'm going to cut it off, and I'm going to follow the other way.
na nitafata hii. Yesu anasema hivi, hata kama ni mtoto wangu
Jesus says, even if it's my child
ambaye ananitoa kwake,
that is leading me astray from God, I should cut.
nikate. Akasema yule ambaye atapenda baba ama mama ama mtoto kuliko mimi
That's why he said, if anybody loves their mother or their father or their child more than me, is not worthy.
hafai. Huo ndio ufalme wa mbinguni.
That's the kingdom of heaven.
Kwa hivyo kama kuna kizuizi ndani mwako leo,
So if there's a hindrance within you today, you know.
unajua wewe. Ukiangalia ndani ya maisha yako, unaona huu ni uchafu, huu ni uchafu, hii si mzuri.
If you look inside your life, you can say, this is dirty, this is dirty, this is not good.
Wewe mwenyewe leo ukae na Yesu, sema Baba, kata hii,
You yourself, today, sit with Jesus and ask Jesus, cut this off, throw it away.
tupa hii, kata hii, tupa,
Cut this off and throw it away.
na maisha yangu yote nakutolea.
And tell him, my whole life I give to you.
Halafu anakuja kwa sisi tusio vizuizi kwa wengine.
And then he comes to the point that we should not be hindrances to other people.
Nasema hawa wadogo
He says, these little ones, don't be a hindrance to them.
msiwazuie. Kwa nini?
Why?
Hebu tuanze mstari wa 10.
Let's start in verse 10.
Anasema, angalieni msidharau mojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote Utazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Tuanzie tu hapo.
Matthew 18:10. See that you do not despise one of these little ones. For I tell you that in heaven their angels always see the face of my Father who is in heaven.
Kama Fidel ameokoka
If Fidel is born again,
na mimi nianze kutafuta njia kumtoa kwa Kristo.
and I begin to try to find a way to take him away from Christ,
Oh, Fidel, leo twende tukunywe pombe.
oh, Fidel, today let's go drink.
Oh, Fidel, leo twende, yani nampeleka tu mambo yasiyofaa.
I mean, I'm just taking him to wrong things.
Yesu anasema hivi, kuna malaika
Jesus says there are angels
ambao wanaangalia uso wa Mungu kila siku.
that are before the face of God every day.
Anasema Charles Kenya leo alitoa Fidel akampeleka mahali.
And they'll say, Charles Kenya today got Fidel to and took him somewhere, and he's hindering him
Anamzuia katika kukutumikia.
from being used of you.
Hebu tusome Biblia.
Let's read the Bible
Ili ni sio maneno yangu.
so that it's not my words.
Hebu tusome Waebrania mlango wa kwanza
Let's read Hebrews chapter 1,
mstari wa 13 hadi 14.
verse 13 to 14.
Waebrania mlango wa kwanza.
Hebrews 1.
Biblia inasema, je, yuko malaika aliyeambiwa wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu?
Hebrews 1, verse 13 to 14. And to which of the angels has he ever said, "Sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet"? Are they not all ministering spirits sent out to serve for the sake of those who are to inherit salvation?
Sent out to serve. Wametumwa kukutumikia wewe.
They have been sent to serve you.
Najua unafikiri uko peke yako.
I know you think that you're alone, but you're not.
Hauko. Hata kama uko ndani ya gari.
Even when you're inside the car,
Kuna wakati ajali karibu inatendeka,
there are sometimes an accident almost happens, but it doesn't happen.
lakini haitendeki. Kuna mtu anakulinda.
There's somebody who's taking care of you.
Zaburi 91.
Psalms chapter 91.
Zaburi 91 mstari wa 11.
Psalms chapter 91, verse 11.
That is correct. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
On their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone.
Haleluya!
Amen.
Huo ndio uzuri wa kuokoka.
This is the goodness of being born again.
Wewe umelala, uko kwa nyumba yako, yeye hajalala.
You're asleep. You're inside your house. He is not asleep.
Hebu tusome Zaburi nyingine. Sasa moyo wangu umefurahi.
Let's read another psalm. My heart is
Zaburi 121.
Psalms chapter 121.
Yaani saa zingine unafinyika alafu unasema hapana, Mungu yuko. Nitaamka tena, Mungu yuko.
Sometimes you're pressed, but then you remember that no, God is alive.
Nitainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, hasinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako.
Psalms 121. I will lift up my eyes to the hills. From where does my help come? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not let your foot be moved, and he will keep you. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel will neither slumber nor sleep.
Hallelujah.
Amen.
Huyo ndio Mungu wetu.
This is our God.
Hiyo ndio ufalme.
This is the kingdom.
Kwa hivyo malaika wangu halali,
So my angels don't sleep.
wako halali.
Your angels don't sleep.
Kwa hivyo Yesu anasema hivi, usiwakwaze hawa,
So Jesus is saying, you should not hinder these people,
kwa sababu malaika wa Mungu ambaye anawalinda anaangalia macho ya Mungu kila wakati.
because the angels of God, which take care of them, are always before the face of God.
Mungu anaposema enda,
When God says go,
anaenda.
they go.
Hakikisha shetani asishike huyo,
Make sure the devil doesn't touch that person.
hawezi kushika.
The devil cannot touch them.
Mungu anapokubali shetani akuguze,
When God allows the devil to touch you, he has his own plans.
ana mpango wake. Kwa hivyo mimi siwezi kucheza nikasumbua na kukwaza Sarina.
So I cannot play and touch Serena.
Nafikiri nagusa Sarina,
I can think that I'm touching Serena, but I'm actually touching God.
kumbe nagusa Mungu. Huenda ni muonee Sarina kabisa
Maybe I look down upon Serena a lot,
na nimsukume kwa sababu najua hana nguvu,
and I push her because I feel like she might not have strength.
lakini kuna mtu atasimama kwa sababu ya Sarina,
But there will be somebody who will stand on her behalf.
na nitashangaa nilipigwa namna gani.
And I will be shocked that I'm beaten very badly.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema usikwaze wengine.
So he's saying, do not hinder others.
Kwa nini tena siwakwaze?
So why should you not hinder them?
Kwa sababu Yesu alikuja kuwatafuta.
Because Jesus came to search for them.
Mstari wa 11. Kwa maana mwana wa Mungu, mwana wa Adam alikuja kukiokoa kilichopotea. Kwa hivyo mimi siwezi kusumbua Wakristo kwa sababu Yesu alikuja kuwafia kwa ajili yao.
I cannot despise or hinder other Christians because Jesus came for their sake.
Yesu amelipa deni yao.
Jesus has paid their debt.
Tutamalizia haraka. Sasa jambo lingine ni kwamba Mungu Baba huwalinda waliookoka.
God takes care of those who are saved.
Kwa hivyo ni jihadhari.
So I need to be careful.
Mstari wa 12 na 13.
Verse 12 and 13.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100 akampoteza mmoja akapotea, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumuona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea.
what do you think if a man has 100 sheep and one of them has gone astray? Does he not leave the 99 on the mountains and go in search of the one that went astray? And if he finds it, truly I say to you, he rejoices over it more than over the 99 that never went astray.
Kwa hivyo kuna watu tunaombea sasa hivi,
So there's some people that we're praying for right now, that may God touch them.
Mungu awaguze na atawapata,
And he will find them.
anawatafuta.
He's looking for them.
Labda wako milimani, labda wako katika vilabu,
Maybe they're on the mountain. Maybe they're in the clubs.
labda sijui wako wapi, lakini Baba ameenda kuwatafuta
I don't know where they are. But the Father has gone to look for them, and he will bring them.
na atawaleta. Jambo la mwisho,
The last thing,
neema ya Kristo haitaki mtu yeyote apotee.
the grace of God does not want anybody to be lost.
Mstari wa 14,
Verse 14,
Biblia inasema hivi:
the Bible says,
vivyo hivyo hapendezwi mbele ya Bwana yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee.
so it is not the will of my Father who is in heaven that one of these little ones should perish.
Nataka niseme hivi tunapomaliza ibada.
I want to say this as we close the service.
Yesu amefungua pasia, ametuonyesha mbinguni kunakaa namna gani.
Jesus has removed the curtain and has showed us how heaven is like.
Ametuambia ni jinsi gani tunaweza kuingia ndani.
He has told us how we can enter in.
Ametuonyesha malaika hufanya kazi gani huko juu.
He's shown us what kind of work the angels do up there.
Alafu ametuonyesha kwamba Mungu anafikiria nini kwa wale ambao wameokoka.
And he's showed us what does God think of those who are saved.
Sisi ambao tumeokoka
For those of us who are saved, let's not forget.
tusisahau. Nataka uwafikirie hawa ndugu na dada tofauti kabisa.
I want you to think about your brothers and sisters completely different.
Uwapende, uwaheshimu, uwatumikie,
Love them, respect them, serve them, pray for them, Lift them up.
uwaombee, uwainue. Ukifanya hivyo unainua Kristo.
If you do that, you are lifting up Jesus.
Yesu alisema hivi, mpendane, ili mkipendana watu wa dunia watajua
Jesus said, love each other. Because if you love each other, the people of the world will know that I am among you.
niko katikati yenu. Kwa hivyo kama mmoja wetu ana shida,
So if one of us has an issue,
tujue shida hiyo iko wapi. Na wewe kama una shida utuambie,
we need to know where is that issue. And if you have an issue, please tell us so we can know how can we help.
tujue kama tunaweza kusaidiana. Kwa sababu tusaidii wewe, tunasaidia Yesu.
Because we're not helping you, we're helping Jesus.
Na kwa sababu tunasaidia Yesu, tunatoa kwa sababu tunataka tumpendeze.
And because we're helping Jesus, we are giving because we want to please him.
Nikipatia shati Beni,
If I give a shirt to Benny, I'm not giving it to Benny.
sipatii Beni, nampatia Yesu.
I'm giving it to Jesus.
Kwa sababu Yesu anakaa ndani ya Beni, namfurahisha Yesu kwa kumpatia Beni shati.
Because Jesus is inside Benny. I am pleasing Jesus by giving my shirt to Benny.
Kwa hivyo Mungu wetu wa neema
So our God of grace
atatufunza Jumapili ijayo.
will teach us the next Sunday.
Mimi na Beni tukikosana,
If me and Benny disagree,
tunaweza kusuluhisha mambo yetu namna gani?
how can we get back?
Tunazungumzia ufalme wa mbinguni.
We're talking about the kingdom of heaven.
Tusimame.
Let's stand.